Kwa majina naitwa Fredi, natokea hapa soko kuu Arusha.
Ndio.
Leo lazima Mwarabu afe, tunampiga goli 4-0 na lazima tuingie robo finali. Tukienda kule kwa hali Misri, lazima tumpige kwake, lazima tuingie robo finali. Mbinu tutakayotumia leo ni Pacome Day. Wale Waarabu watakuja kumtafuta Pacome, na Pacome leo wako wengi, wamefanana karibia wote, timu nzima, lazima tuwapige.
Vitu gani unaona ni vizuri kocha wa Yanga akavizingatia ili muweze kupata ushindi leo?
Kocha anatakuwa azingatie kwanza kutoruhusu mashambulizi, kushambuliwa sana. Tutakuwa tuzuie, tuwapige, tuwakimbize vibaya mno, tuwapige magoli mengi. Mechi ya leo ndo inatupa mwanga.
Kwa majina naitwa Saidi Amadi Mwenda, ni dereva bodaboda wa hiki kijiwe cha hapa Stadium. Leo sisi kama Yanga tunacheza mechi ya muhimu sana ambayo itaamua hatima yetu katika ligi ya mabingwa ambao ni sisi na CR Belouizdad. Lakini pia mechi hiyo itakuwa ni saa 1 jioni katika muda wa Tanzania. Katika mechi hii Yanga kiukweli tunahitaji ushindi, ila kitachohitajika sio tukurupuke kama tulivyokurupuka mechi ya kwanza. Maana wale jamaa ni watu wa mipango, timu zote za Kiarabu ni watu wa mipango. So kinachotakiwa ni kocha tu kuweka mikakati yake. Tunaamini kwamba kashawasoma na anajua nini cha kufanya. Kama kawaida yake kocha yetu ni auaga, kauli yake mbiu ni play like you train. Yeah. Yaani cheza kama unavyofanya mazoezi, enjoy soccer. So kwa imani hiyo tunaamini kwamba tuna uwezo wa kupata ushindi.
Ushindi leo goli ngapi?
Of course tunahitaji ushindi wa goli nyingi, but wale ni Waarabu. Kwa ikipatikana hata goli 2, 1 isije, yani tusitamani magoli mengi sana, maana unavyofunguka kwa Waarabu sio poa pia. So kinachotakiwa hata tukipata ushindi wa goli 1, of course tunatamani goli kuanzia 3, 4, but hata tukipata 1 tuangalia hatima yetu na Al Ahly itakuwaje. Of course tutaenda kukaa pale, tutaweka magorofa yote.
Striker gani leo wa Yanga ungetamani au wa kwanza kufumania nyavu?
Striker wa kwanza kwa kweli mimi ni muumini wa Khalid Aucho. So mi napenda sana viungo kuliko mastrika kwa sababu mpira ni kuenjoy. So wale mastrika waga kazi yao ni kufunga tu, but wanaosababisha mpira uonekane mtamu kwa sisi watu wa mpira ni viungo. Na so nitatamani Khalid Aucho wafunge.
Mbona hujapaka bleach sasa?
Mimi ni profesa, siwezi paka bleach.
Kwa majina naitwa Osmani Haya, niko Arusha, naishi Kijenge. Mimi mshabiki kindakindaki wa Mwananchi, mimi Mwananchi, mimi Yanga, damu damu. Mechi ya leo ni ngumu, ila sisi kama wananchi tuna jambo letu. Leo kikubwa matokeo ya mpira itakuwa tushinde, tupate pointi 3 zifike 8. Leo mimi nafikiri mechi ya leo ni ngumu kwa sababu tuna pressure kule, jamaa walitufunga. Lakini mimi nafikiri ile mechi ya kule hivi tulimiliki mpira kikweli, ila matokeo hayakuwa sehemu yetu. Makosa kidogo tu yalifanyika, jamaa wakatufunga, kupata nafasi wakazitumia. Lakini leo tutarekebisha ile makosa ambayo yalitokea kule hivi. Leo nafikiri leo tutakuwa mchezoni. Leo na jambo letu ni Pacome Day. Leo sisi kama mashabiki wa wananchi leo nawahamasisha mashabiki wa wananchi leo wasio na wasiwasi. Mpira utakuwa mgumu lakini tutashinda leo.